Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Takriban watu wawili wameuawa na wanne wamejeruhiwa katika shambulio la kombora la Ukraine huko Donetsk siku ya Jumatatu. Msemaji wa ofisi ya kamanda wa jiji anathibitisha. Nikinukuu taarifa yake kupitia Telegraph, anasema watu wanne walipata majeraha na angalau wawili waliuawa. Wafanyakazi wa uokoaji wanatafuta miili chini ya vifusi. Kwa mujibu wa ofisi ya kamanda huyo, kwa kuzingatia asili ya uharibifu huo, shambulio hilo lilihusisha mfumo wa roketi wa HIMARS uliotengenezwa Marekani. Kwingineko ni kwamba kundi la kwanza la ndege zisizo na rubani za chini ya maji zenye uwezo wa nyuklia za Poseidon kwa ajili ya manuari ya mradi wa 09852 yenye madhumuni maalum ya nyuklia ya Belgorod zimetengenezwa. Chanzo kilicho karibu na jeshi la Urusi na tasnia ya ulinzi kimethibitisha siku ya Jumatatu. Kikundi cha kwanza cha risasi cha Poseidon kimetengenezwa na hivi karibuni kitawasilishwa kwa manuari yenye madhumuni maalum ya nyuklia ya Belgorod, chanzo hicho kilisema. Kwa mujibu wa chanzo hicho, majaribio mbalimbali ya vipengele vya msingi vya ndege zisizo na rubani za Poseidon, ikiwa ni pamoja na kitengo cha nguvu za nyuklia, yaliripotiwa kukamilika kwa mafanikio. Manowari ya Project 09852 yenye madhumuni maalum ya Belgorod, mchukuzi wa kwanza wa ndege zisizo na rubani zinazotumia nyuklia za Poseidon chini ya maji, ilielea Aprili 23, 2019. Manowari hiyo hapo awali ilipangwa kuwasilishwa kwa jeshi la wanamaji mnamo 2020 kulingana na data inayopatikana. Uwasilishaji wake ilicheleweshwa kwani mpango wa majaribio yake haukukamilika, ambapo pia ilitokana na janga la corona. Manowari imeundwa kushughulikia kazi mbalimbali za utafiti, kutekeleza shughuli za utafiti na uokoaji, na inaweza kubeba waokoaji wa maji ya kina kirefu na magari ya chini ya maji yasiyo na rubani kwenye ubao wake. Chini ya mpango wa silaha wa serikali ya Urusi hadi 2027, wajenzi wa meli watawasilisha manowari tatu zenye madhumuni maalum ya nyuklia kwa jeshi la wanamaji la Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa serikali ya Kiev wameshambulia kwa mabomu eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk mara 19 na kujeruhi raia watatu. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa uhalifu wa kivita wa Ukraine umeripoti Jumatatu. Taarifa hiyo inasema katika saa 24 zilizopita, ujumbe wa Donetsk People's Republic ulisajili mashambulizi ya mabomu katika eneo la Donetsk, na vikosi vya Ukraine vilitumia bunduki za milimita 152 na 155 mm pamoja na mifumo ya kurusha roketi nyingi. Kwa ujumla, jeshi la Ukraine lilifyatua risasi 115 dhidi ya Donetsk People's Republic. Vikosi vya serikali ya Kiev vilishambulia maeneo yenye watu wengi wa DPR huko Donetsk katika wilaya za Kievsky, Kuibyshevsky, Kirovsky na Petrovsky pamoja na Gorlovka, Shirokaya Balka na Panteleimonovka pamoja na Shakhtarsk. Mabomu hayo yaliharibu nyumba tano za makazi katika wilaya ya Petrovsky ya Donetsk na katika wilaya ya kati ya Gorlovka pamoja na miundombinu sita ya kiraia. Katika saa 24 zilizopita, jeshi la Ukraine lilishambulia eneo la Donetsk People's Republic mara 11. Ujumbe huo uliripoti. Kwingineko, takriban wiki mbili zitahitajika kwa jeshi la Urusi kuondoa mji wa Soledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk na viunga vyake kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Vladimir Novikov alipewa jina la Albay, kamanda wa kikosi maalum cha kujitolea cha Troy, anathibitisha. Anasema nadhani itachukua takriban wiki moja kuisafisha Soledar. Baada ya hapo itakuwa muhimu kukarabati vitongoji vyake, ambayo pia itachukua muda, angalau wiki mbili zitahitajika. Kulingana na Novikov, wanajeshi wa Urusi wanaendelea na shinikizo fulani la silaha kwa vikosi vya Kiukraine huko Artemovsk, inayojulikana kama Bakhmut nchini Ukraine. Na amesema hapo awali kwamba wakati wa kuwasafisha wanajeshi wa Urusi wa Soledar walipata wanajeshi wa Ukraine wakiwa wamejificha katika majengo ya kiufundi. Wanajeshi wa Ukraine wamezidisha mashambulizi ya makombora kwenye miundombinu ya kiraia ya mji wa Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk baada ya kushindwa huko Soledar. Novikov anasema sasa nguvu ya mashambulizi yao ya makombora kwenye miundombinu ya kiraia ya Kreminna imeongezeka. Nadhani ni sababu ya kushindwa kwa vikosi vya Ukraine huko Soledar ni aina ya kulipiza kisasi kwa kushindwa kwenye mstari wa mbele kwa raia. Kulingana na Novikov, mashambulio ya Ukraine dhidi ya raia yalihama kutoka Svatove hadi Kreminna baada ya Ukraine kusambaza tena sehemu kubwa ya vikosi vyake kuelekea Kreminna.
Ujumbe wa Lugansk People's Republic kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kwa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema mapema Jumapili kwamba wanajeshi wa Ukraine walifyatua makombora matatu ya milimita 55 yanayotumiwa katika nchi za NATO huko Kreminna. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema siku ya Ijumaa kuwa jioni ya Januari 12 wanajeshi wa Urusi walikuwa wamekomboa Soledar baada ya siku kadhaa za mapigano makali. Kulingana na msemaji wa wizara hiyo Igor Konashenkov, udhibiti wa Soledar utafanya uwezekano wa kuzuia njia za usambazaji kwa vikosi vya Kiukraine huko Artemovsk iliyoko kusini magharibi mwa Soledar na baadaye kuzingira huko. Kiongozi mwenza wa chama cha Social Democratic Party cha Ujerumani Lars Klingbeil amezungumza kuunga mkono suluhu la kidiplomasia la mzozo nchini Ukraine. Nikimnukuu anasema, wakati mwingine inanitia kizunguzungu wakati kila mtu sasa anajadili silaha pekee. Nashangaa kwamba diplomasia sasa inachukuliwa kwa kitu cha kudharauliwa. Wakala DPA ulimnukuu akisema Jumapili. Wakati huo huo, anasema anaunga mkono uamuzi wa serikali ya Ujerumani kupeleka vifaru vya kijeshi vya Marder kwenda Ukraine, na amesema kuwa ni muhimu kuunga mkono Ukraine kijeshi ili kuimarisha nafasi yake ya mazungumzo katika siku zijazo. Alipoulizwa na waandishi wa habari mnamo Januari 11 kuhusu uwezekano wa mazungumzo na Ukraine, katibu wa habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov aliwahi kusema kuwa Urusi imekuwa tayari kusuluhisha matatizo kupitia mazungumzo na njia za amani za kisiasa na kidiplomasia. Akasema ni chaguo bora zaidi. Alikumbuka hata hivyo kwamba sheria za Ukraine zinapiga marufuku rais wa nchi hiyo kuanzisha mazungumzo na Kremlin, wakati mataifa ya magharibi hayako tayari kuruhusu Kiev kuonyesha kubadilika kwa jambo hili. Kwa hiyo, kwa maneno yake, hakuna matarajio ya mazungumzo na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani na NATO wanahusika katika vita vya wakala dhidi ya Urusi katika eneo la Ukraine. Rais wa Croatia Zoran Milanovic anasema akihutubia mkutano wa wanahabari katika mji wa Vukovar mashariki mwa nchi hiyo. Anasema Washington na NATO wanaendesha vita vya wakala dhidi ya Urusi kwa usaidizi wa Ukraine. Rais wa Croatia pia alisema haoni mantiki katika kuanzishwa kwa vikwazo dhidi ya Moscow. Anasema mpango haufai kuwa wa kumwondoa rais wa Urusi Vladimir Putin. Mpango huu haupaswi kuwa kuhusu vikwazo. Vikwazo ni upuuzi na hatuwezi kufikia chochote kwa kuvitumia. Hawakuweza hata kumshinda Slobodan Milosevic. Wanahama kutoka vita moja hadi nyingine, lakini ninapaswa kujisikiaje? Mtumwa wa Amerika? Rais wa Croatia alisema. Hapo awali bunge la Croatia alikuunga mkono pendekezo la serikali la kuwapa wanajeshi wa Ukraine fursa ya kutoa mafunzo katika jamhuri hiyo. Milanovic pia alizungumza mapema dhidi ya mafunzo ya wanajeshi wa Kiukraine kwenye eneo la Croatia. Kulingana na yeye, mafunzo ya kijeshi ya wanajeshi wa Kiukraine katika nchi za AU yalisababisha matokeo hatari. Kumbuka, mnamo Februari 21 mwaka 2022, Rais Vladimir Putin alitangaza kwamba Moscow ilikuwa inatambua uhuru wa Jamhuri ya Donetsk na Lugansk People's Republic pamoja na LPR mtawalia. Urusi ilisaini makubaliano juu ya urafiki, ushirikiano na usaidizi wa pande zote na viongozi wao. Moscow ilitambua jamhuri za Donbas kwa mujibu wa katiba za DPR na LPR ndani ya mipaka mikoa Donetsk na Lugansk kuanzia mwanzoni mwa 2014. Rais wa Urusi Putin alitangaza mnamo Februari 24, 2022 kwamba kujibu ombi la wakuu wa jamhuri za Donbas la msaada, ameamua kutekeleza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Donetsk People's Republic na Lugansk People's Republic zilianzisha operesheni ya kukomboa maeneo ya chini ya udhibiti wa Kiev. Kuanzia Septemba 23 hadi Septemba 27, 2022, Jamhuri ya Watu Donetsk na Jamhuri ya Watu Lugansk na pia mkoa wa Kherson na mkoa wa Zaporizhzhia walifanya kura ya maoni ambapo wapiga kura wengi walichagua kujiunga na Urusi. Mnamo Septemba 30, 2022, Rais wa Urusi Putin na wakuu wa DPR, LPR na mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson walitia saini mikataba ya kujiunga kwao Urusi. Baadaye jimbo la Duma na baraza la shirikisho ziliidhinisha sheria ya kuridhia mikataba hiyo na pia sheria za kikatiba za shirikisho juu ya kupatikana kwa mikoa hiyo minne kwa Urusi. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.